Na tumekuja hapa Singida pamoja na mambo mengine kutembelea shule ya Mwenge. Shule hii ya sekondari ya Mwenge ni high school. Ni high school. Sasa labda nielezee kidogo. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni idara huru ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Imeanzishwa katika ibara 129 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na majukumu yake yakaelezwa kwenye ibara 130 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa majukumu hayo ni kama ifuatavyo. Naomba twende pamoja, baadaye tutauliza maswala. La kwanza la msingi la tume ni kukuza hifadhi ya haki za binadamu na misingi ya utawala bora nchini Tanzania. Sawa jamani? Hilo ni jukumu la kwanza, kukuza hifadhi ya haki za binadamu. Ni nini haki za binadamu na nini utawala bora, tutazungumza baadaye. Lakini la pili ni kupokea malalamiko mbalimbali yanayohusiana na uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. La tatu, kufanya chunguzi. Baada ya kuwapokea yale malalamiko, sisi tume tuna wajibu wa kufanya chunguzi, kuchunguza ili kubaini ukweli wa malalamiko hayo. Lakini ya nne ni kutoa elimu kwa umma, ikiwemo kwa wanafunzi, wafanyakazi, viongozi na wananchi kwa ujumla wao. Tunatakiwa tutoe elimu hiyo inahusiana na haki za binadamu na misingi ya utawala bora. Lakini jengine ni kufanya tafiti mbalimbali kuhusiana na masuala ya haki za binadamu na utawala bora, lakini kushauri serikali, mamlaka zake, taasisi binafsi na za umma kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusiana na haki za binadamu na utawala bora. Lakini kutembelea vituo vya polisi, magereza na sehemu nyingine zote ambazo wanazuiliwa binadamu, zikiwemo shule za maadibisho, ili kuangalia humo kwa kiasi gani haki za binadamu zinahifadhiwa na misingi ya utawala bora inazingatiwa. Lakini pia ni kuhimiza serikali kujiunga na mikataba ya kimataifa na kuhimiza utekelezaji wa mikataba hiyo. Lakini pia kuchunguza mwenendo wa kiongozi yoyote wa umma au hata binafsi ambaye analalamikiwa kuhusiana na uvunjifu haki za binadamu na utawala bora. Kwa hiyo hii ndio Tume ya Haki za Binadamu na majukumu yake ilivyo.
Elimu ambayo tayari mlishazungumza na katika participatory discussion, lakini pia kuna haki ambayo haijaelezwa ya mtoto ambayo ni kuheshimiwa na kuheshimu. Mna wajibu wa, mna haki ya kuheshimu, lakini pia mna wajibu wa kuhakikisha ya kwamba mnaheshimiwa, iwe ni kwa mawazo yenu, pia mnahitajika kuheshimiwa. Lakini kwa kuwa mmeshaongea haki zote kwa ujumla, mimi niende tu moja kwa moja pia kwenye uanzishaji. Yani hata kama umepanga labda huko nje, lakini tuseme ni kwa juhudi zako mwenyewe, bado mko chini ya uangalizi wa wazazi na walezi. Kwa hiyo bado tunawarigard nyie kama za binadamu. Kuna klabu yoyote hapa shuleni? Mna klabu ya nini? Klabu ya